Kwamba bwana, sisi tunachokimaanisha sisi tumeshamtumia sawa. Sasa wao kama wameona kurudia matapishi
Sasa jamvi la wageni taka
Sikilize
Kesha
ukalieni.
Matanga.
Bila wageni. Jamani, alafu wewe jani wewe jani wewe bwana, unajua nguvu hizi zote kwa sababu ya kushiba pilau, pilau la ithibati.
Ah, ah, wanachama
Pilau la ithibati.
na wanachama.
Yaani hapo watu wamekuja kula pilau la ithibati na wamepewa vyeti vya ithibati na pilau la ithibati au buffet ya ithibati.
Kwani wengine hawalagi bwana Baraka.
Watu wanakunywa kahawa bana, watu wanakunywa kahawa,
Wanakula biriani.
mpaka leo mpaka leo hawana kadi.
kahawa, kahawa na kuzimiwa taa. Mimi si ndo nakwambia, mimi ndo nakwambia hivyo Besa. Nisikilize bana, kwanza ujue sisi tuna mechi tarehe Ijumaa na Al Ahly, sijui umeelewa, tarehe 23 hiyo, sijui umeelewa.
Ijumaa 23. 23.
Sasa hiyo sisi macho yetu akili yetu yote inawaza kuelekea mechi hiyo, kwa sababu kama mlivyoona Senegal alichokifanya kwa Waarabu, Yanga Afrika tuna mpango wa kufanya jambo kwa ajili ya Waarabu, sijui umeelewa. Sisi shida yetu ni kuhakikisha tunatengeneza utawala kweli katika hii Afrika, yaani kama walichokifanya miaka ya nyuma TP Mazembe, basi Yanga Afrika safari hii nao wamenuia kufanya makubwa. Hebu ashumu, nimemaliza mzunguko wa kwanza na kikosi bora, sio umeelewa? Lakini naingia katika dirisha dogo, naenda kusajili wachezaji bora wenye quality hali ya juu barani Afrika. Namzungumzia Depu, namzungumzia Okello, sijui unanielewa. Kwa maana yake pale sasa hivi tunaunga kitu kinaitwa PDD. Unajua PDD eh?
Ile ni PDD.
PDD, unajua PDD je?
Ka na PDD.
Sasa Yanga wana safu yao ya washambuliaji inaitwa PDD. Sema sisi hatutumii mafuta, sisi tunatumia ball.
Bo.
Ball ndo tunatumia sisi. Bwana, leo nimemsikia ndugu yangu mmoja, kaka yangu mtu wa mpira yule Tundaman anakuambia bwana, sisi hatuna viongozi wa bolu. Nikaelewa kumbe hawa shida yao hawa wana viongozi wa bolu, alafu sisi tuna viongozi wa boli. Hiyo unanielewa? Hiyo ndio tofauti iliyokuwepo. Kwa mimi niwaambie tu ndugu zangu, hii Yanga Afrika wao wasajili warudie, maana wanachokifanya wao, mchezaji miaka kama 6 kama sio 8 nyuma ndo alikuwa anawasaidia. Sasa hivi akarudi eti umtegemee tena. E bwana, ya mambo ya Yanga Africans huwezi kuyakuta abadani, miaka 17,000 ipite huwezi kuyakuta.
Nasikia Saidon Tibanzi Tibanzo.
Nasema Saido zamani, Saido, nasikia Boko, Erasto Nyoni, Nyango, wale wote wanarudishwa kwa sababu ile timu sasa hivi naifahamu maji yamekuwa ya shingo.
Nyango Nyango wanataka waandamizi.
Kwa wanahitaji waandamizi. Kwa hapa nahisi waandamizi wote wa mpira hapa Tanzania wakae, wawashe simu, wakae mkawakula wote mnawajua nyinyi, kina Mkenge, kina nani, wakatafutwa wale mdao wote, mlio kina Mlishongasa wawashe simu.
Wawashe simu. Mlishongasa washa simu, wana wanakulizia
Sasa sisi tushatoka huko miaka mingi sana tumetoka.
asisha shamaliza.
Sisi sasa hivi tuko tuna focus na kuhakikisha kwamba hivi bwana yule Okello, lakini umemuona yule Okello, umemuona vizuri lakini mtoto mmoja hivi yani ana kama Lamine Yamal fulani hivi, unamwona ana kama Lamine Yamal fulani.
Ni zamu ya kina Okello kuandika historia. Hatari hatari. Lamine Yamal, Lamine Yamal yule Lamine
Sasa huku kuna Lamine Yamal Okello, huku kuna Pacome, katikati kuna Depu, chini kuna nani Mudathiri haya, kuna Maxi Nzengeli, kuna Damalo, Duke Abuya anaomba sabu, pembeni kuna Shabalala, sawa, Boka anaomba sabu, huku kuna Kibwana Shomari, Mwenda na Yao Kouassi wanaomba sabu, katikati kuna Baka, kuna Jobu, kuna Mwamnyeto, Yasinki anaomba, golini kuna Diarra, alafu kuna Masalanga.
Maxi Nzengeli ama Bado Msheli anaomba
Bwana mzee wa dua nyingi. Bwana, mimi nawaambia ukweli jamani, kwa Yanga hii, kwa Yanga hii, kwa Yanga hii, mama yangu nawaambia, Dar es Salaam tafuteni sehemu nyingine za kuishi. Dar es Salaam sio mahala rafiki kwenu. Kwa Yanga ambayo inatengenezwa sasa hivi, Yanga ambayo watu wameamua kuitengeneza, Dar es Salaam sio sehemu rafiki kwenu, kwa sababu kila utakapopita utamwona Godi Yanga anakucheka, Kevo anakucheka, Sitina anakucheka, baba Yanga, huku umeona Baraka bana. Bana, sina ya kuongea bwana, hii Yanga jamani. Ah, ute!
ute mama ute.